Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Leo ikiwa ni Jumapili ya Pentecost, Jumapili ya Roho Mtakatifu, Jumapili ya kushukiwa na Roho Mtakatifu. Natumaini mmeshiriki hivyo kwenye misa, mmesali, mmebarikiwa. Mapadri katika parokia zenyu tofauti tofauti, Mungu amewabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kupata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Na huko Yerusalemu walikuwako Wayahudi, watu wa mchao Mungu, waliotoka katika kila nchi duniani. Waliposikia sauti hiyo, kundi kubwa la watu lilikusanyika. Wote walishtuka sana, kwani kila mmoja wao aliwasikia hao waumini wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Walistaajabu na kushangaa wakisema, "Je, hawa wote tunaowasikia wakisema hivi si wenyeji wa Galilaya? Imekuwaje basi kwamba kila mmoja wetu anawasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe? Baadhi yetu ni Waparthi, Wamedi na Waelamu. Wengine ni wenyeji wa Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, Ponto na Asia, Frugia na Pamfulia, Misri na sehemu za Libya karibu na Kurene. Wengine wetu ni wageni kutoka Roma, Wayahudi na watu walioongokea dini ya Kiyahudi. Wengine wametoka Krete na Arabia. Sisi sote tunasikia wakisema kwa lugha zetu wenyewe mambo makuu ya Mungu. Wote walishangaa na kufadhaika, huku wakiulizana, hii ina maana gani? Lakini wengine wakawadhihaki wakisema, watu hawa wamelewa divai mpya. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Tumsifu Yesu Kristo. Najua tunamjua Mungu Baba, tunamjua Mungu Mwana, tunamjua Mungu Roho Mtakatifu, wote wakiwa ni Mungu mmoja. Wote wakiwa ni Mungu mmoja. Jumapili ya leo tunaposherehekea Jumapili ya Pentecost, tunasherehekea birthday ya kanisa. Wakati watu walijazwa Roho Mtakatifu, wakawa sasa hakuna uoga, ni kwenda kutangaza Injili, ni kwenda kutangaza Kristo, ni kwenda ulimwengu mzima kuambia watu kuhusu Kristo. Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu ni ujasiri. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ujasiri, hakuna uoga. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna nini? Uoga. Siku moja kuna Mkristo alikuja akaniambia, Father, ati alienda kwa mganga, mganga akampa vitu fulani, vitu za kiuchawi, akaweka kwa nyumba yake, lakini sasa anataka zitoke. Nikamwambia si ulete parokiani. Akaniambia, Father, nimeogopa hata kushika. Nikamuuliza, kwani unataka nani ashike? Akasema wewe uko na Roho Mtakatifu, kuja uchukue. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Roho Mtakatifu ni nguvu, ni ujasiri, hakuna uoga. Kaenda nikazichukua, kweli zilikuwa funny. Nikasali, nikazichukua, nikabariki nyumba, nikakuja nazo huku parokiani, nikazichoma bila uoga wowote, kwa sababu nimejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu amenipa ujasiri, Roho Mtakatifu amenipa nguvu ya kipekee, kwamba hata nguvu za giza siogopi, hata nguvu za giza sifanyi nini, siogopi. Najua huyu Roho ambayo yuko ndani yangu ananipa ulinzi na ndio anatenda hiyo kazi ambayo inatendeka kupitia kwa hizi mikono zetu. Mara nyingi watu wameweka Roho Mtakatifu pembeni. Unapoongea maneno ya Roho Mtakatifu, wanafikiria kama unaanzisha kanisa ingine tofauti. Unapoongea kuhusu Roho Mtakatifu ni kama unaongea kitu ambacho ni kipya, ila hali Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu walikuwepo tangu mwanzo kule pamoja, hivyo hata kwenye kuumba ulimwengu hivyo hivyo tu pamoja. Sasa tunapoongea juu ya Roho Mtakatifu, hatuongei kuhusu kitu kipya. Huwa naona tunapokuwa kwenye huduma, tunapoitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naona watu wengine wanashangaa wanapoona vitu zinafanyika. Roho Mtakatifu yuko kwenye kazi, watu wanapona, watu wanafunguliwa, vitu vinang'weka. Wakati mwingine wanao watu wanashangaa, Father, hii nini? Tufungue macho. Tuko na nguvu kubwa. Tuko na nguvu Mungu Roho Mtakatifu. Tumtumie. Tusipomtumia tutabaki maisha yetu ya masimama na sijui utamlaumu nani. Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, tumtumie. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yupo, tufanye nini? Tumtumie. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati wa ubatizo, ulipobatizwa, ulimpokea Roho Mtakatifu. Ulipobatizwa, ulipokea Roho Mtakatifu. Baadaye ukapokea sakramenti ya kipaimara, ukajazwa fully ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Ulipopokea sakramenti ya kipaimara, ukapokea Roho Mtakatifu. Sasa wewe ni askari kamili wa Mungu. Hasa mtu akiuliza uko na Roho Mtakatifu, anasema hata sijui. Yaani unashangaza watu kabisa. Acha kuaibisha kanisa. Ati mimi sina. Hauna namna gani? Umebatizwa, tumepaka mafuta, tumekuwekelea mikono, askofu amekuwekelea mikono, wewe umejazwa Roho Mtakatifu. Sasa inafaa usimame kwenye kazi ya Mungu vizuri bila uoga wowote. Bila uoga wowote. Bila uoga wowote. Roho Mtakatifu. Nitaongea zaidi kuhusu Roho Mtakatifu Jumapili leo. Naongea zaidi kuhusu Roho Mtakatifu. Jumapili ya kipekee. Jumapili ya nini? Ya kipekee. Tujifunze kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Tujifunze kumpa Roho Mtakatifu nini? Nafasi. Unapompa Roho Mtakatifu nafasi, utashangaa mambo makubwa ambayo atakutendea. Utashangaa vitu ambazo zitakuwa zinafanyika katika maisha yako. Watu ambao wanamtegemea Roho Mtakatifu usiwachezee, kwa sababu Roho Mtakatifu hatakubali uaibike. Roho Mtakatifu hatakubali uaibike au uaibishwe, atasimama na wewe. Angalia mitume, mambo makubwa ambayo walikuwa wanafanya, kwa sababu walijazwa na Roho Mtakatifu na walimtambua Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili iliyopita tuliposherekea kupaa kwake Kristo, kwenye somo letu la kwanza nilisema hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kuanzia kusoma kuanzia mstari wa 6, ilisema basi mitume walipokutana pamoja na Yesu walimuuliza, je, Bwana, Wakati huu ndipo utakaporudisha ule ufalme kwa Israeli? Lakini Yesu akawaambia, nyakati na majira ya mambo hayo viko chini ya mamlaka ya Baba yangu, wala si shauri lenu kujua yatakuwa lini. Lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi, mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na Samaria, hata miisho ya dunia. Hata miisho ya dunia. Yaani aliwaahidia nguvu. Unapopokea Roho Mtakatifu unapata nguvu za kipekee ambazo zinakusaidia kufika mahali kwingi, zinakusaidia kuenda sehemu nyingi. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Kristo aliwaahidia. Kristo alijua tunahitaji msaidizi. Kristo alijua mimi na wewe tunahitaji msaidizi. Bila huyu msaidizi hatuwezi tukaenda kwenye mataifa kuhubiri Injili. Alijua ni kugumu. Alijua utakutana na Mafarisayo, utakutana na watu ambao wanapinga kazi ya Mungu, utakutana na watu ambao hawatakuelewa. Unahitaji msaidizi. Utakutana na falme zitakupiga vita, zitakupiga vita. Unahitaji nini? Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ndiye anakupa nguvu, nguvu za kipekee. Jamani, kuna nguvu tunapata kutoka kwenye chakula, lakini sasa nguvu za Roho Mtakatifu, unaposimama na nguvu za Roho Mtakatifu, yani umesimama na Mungu kamili. Na ukisimama hivyo na Mungu kamili, Mungu kamili mwenyewe atatenda yale ambayo anataka kutenda katika maisha yako, na hakuna atakayepinga. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nguvu, Roho Mtakatifu ni fire, Roho Mtakatifu ni ujasiri, Roho Mtakatifu ni mambo mengi katika maisha yetu. Mtu ambaye ametambua na kumkaribisha Roho Mtakatifu usimchezee. Kwa hivyo wewe kama umemtambua Roho Mtakatifu na umemkaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yako, watu wasikuchezee. Wewe ni mtu tofauti. Ni mtu ambaye unaposali wingu linafunguka. Unaposali Mungu hujibu maombi yako. Wanapopanga kukusambaratisha, Mungu uende, Roho Mtakatifu uende na kuwasambaratisha wao. Wanapokupangia mambo mabaya, wanapokupangia kifo, wanapokupangia kukuua, wanapokupangia kukudhulumu, Mungu hufanya mambo tofauti, kwa sababu wewe unatambua Roho Mtakatifu, na sio tu kutambua, na umemweka katika moyo wako, umemkubali. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna tofauti ya kujua Roho Mtakatifu kwa sababu umesoma kwenye vitabu. Kuna watu wamesoma kuhusu Roho Mtakatifu lakini hawajampokea Roho Mtakatifu. Mnisikilize vizuri sana. Kuna watu wamesoma kuhusu Roho Mtakatifu lakini hawajampokea Roho Mtakatifu. Watakuandikia papers nyingi kuhusu Roho Mtakatifu lakini hawana Roho Mtakatifu, waangalie wenyewe. Ndio maana wao watu huwa wanashindwa wakishangaa mambo Roho Mtakatifu anatenda. Amina. Yaani nasikia furaha kwamba mimi nimempokea Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Yaani sio tu Roho Mtakatifu wa kusoma shuleni. Hapana, Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu nimemuweka katika maisha yangu. Ndio nataka wewe ambaye unanisikiliza, mpe huyo Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako, ili asiwe tu ni Roho Mtakatifu kwamba oh, nilifundishwa mwalimu akafanya hivi. Hapana, ni Roho Mtakatifu ambaye hata kama ulifundishwa uko naye. Unajua Roho Mtakatifu sio hey.
Msimchezee. Unaweza pata mtu umesoma, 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 umefika sijui wapi, lakini hautambui mambo ya Roho Mtakatifu. Ukapata A, kila kitu A. Roho Mtakatifu ukapata somo la Roho Mtakatifu ukapata A, lakini haumtambui Roho Mtakatifu kwa sababu haujampa nafasi katika maisha yako. Hujampa nafasi katika maisha yako. Kwenye somo letu la leo, niambie ni somo la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nataja kile kitu vyetu za Roho Mtakatifu. Siendi kwa mambo mengi, ni Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekoste ilipofika, yani siku special, siku ya ujazo, Jumapili ya ujazo kama Jumapili leo. Jamani, ninapofundisha hili somo hivi, ambia Mungu nijaze Roho Mtakatifu na nipe kipaji. Mungu atakupa. Nijaze Roho Mtakatifu na unipe nini? Kipaji. Mungu atakupa. Mungu sio mchoyo, atakupa. Na imagine atakupa free. Atakupa free. Siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ujue waumini walikuwa hawajapata nguvu, walikuwa wanakusanyika tu mahali pamoja, hawajapata nguvu, hawajaanza kutoka na kwenda sehemu zingine. Kumbuka Kristo aliwaambia Jumapili iliyopita, Kristo aliwaambia mtulie, mtakapojazwa Roho Mtakatifu mtapokea nguvu, na sasa ndio mtaenda katika mataifa kuhubiri. Tumsifu Yesu Kristo. By the way, Kristo anaposema mtaenda katika mataifa kuhubiri, mataifa ni akina nani? Hamaanishi tu kwenda Ulaya, kwenda India, kwenda wapi, ni hiyo, lakini pia anamaanisha mataifa ni huyu jirani yako, ni huyu mtu ambaye hamjui Kristo, ambaye mnaishi naye kwenye plot. Kuna watu mnaishi nao kwenye plot moja, siku kama ya Jumapili, siku kama ya leo, hawaendangi mahali popote, wako tu. Huyo ndio mataifa. Muhubirie, mwambie tuende misa, muhubirie. Usianze kusema oh, naenda kuhubiri mbali. Kuna watu wanatokanga wanaenda kuhubiri mbali na wanaacha watu wao wa karibu hawajamtambua Mungu. Huyo ndio mataifa. Anza na huyo. Anza na huyo. Sasa unajidai unataka kwenda mataifa mataifa na hata passport huna, utaenda wapi? Mataifa ni ule mwenye mko naye karibu, mwenye hajamtambua Kristo, mwenye hajatambua mambo kuhusu Mungu. Anza kuhubiria yeye, anza kumfundisha yeye aweze kujua na kumtambua Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa waumini walikuwa pamoja. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Sauti ya upepo mkali ikaingia na kujaza hiyo nyumba. Sauti, uvumi mkubwa. Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Ndimi za moto zikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Na sikiza sasa. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha.
Hizo ndimi za moto Roho Mtakatifu aliwashukia. Alishukia hawa waumini na wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowezesha. Speaking in tongues. Tumsifu Yesu Kristo. Kuongea kwa ndimi, neno la Mungu limesema hapa. Walianza kuongea lugha mbalimbali jinsi Roho alivyowawezesha kuongea. Ujue tunapokuwa kwenye huduma, watu wakiongea, tunaposali watu wanapokea Roho Mtakatifu, wakianza kuongea kwa ndimi, watu wengine wanafikiria hii ni mafundisho tofauti, sio ya Kikatoliki. Soma Biblia. Soma Biblia. Kama wewe hutaki Roho Mtakatifu, weka wenye tunamtaka, wacha tumpokee na wacha akafanye jinsi anavyotaka kufanya katika maisha yetu. Ndio maana wewe ambao unakuja hapo na hutaki kufunguka, hata hutaki kufunguka, unatoka hapo bure. Unabaki hapo kushangaa shangaa ilikuwaje na inaenda wapi na inarudi wapi. Jaza Roho Mtakatifu na kuongea lugha mbalimbali kadiri ya Roho Mtakatifu alivyowezesha. Anayewezesha kuongea hizo vitu ni Roho Mtakatifu, sio mimi Father, ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaposhuka, anaposhukia watu wake, anashuka na ndio watu wanaanza kuongea kwa lugha tofauti. Sio tu lugha tofauti peke yake. Roho Mtakatifu anashuka na vipaji vingi vingi vingi. Anagawa mapaji yake kwenye watu. Ndio hao wanaongea kwa lugha tofauti, wengine watakuwa wahubiri, wengine wanafanya huduma ya uponyaji, wengine wanapata amani, wanapata na mapaji yote ya Roho Mtakatifu. Na mapaji yote ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Watu wanapokea hekima, elimu, ushauri, yote watu wanapokea. Wewe kama hutaki kufunguka na utoke bure, usianze kuongelea wenye wamepokea. Usianze kuzungumzia wenye wamefanya nini, wamepokea. Wacha watu wapokee. Wacha watu wajazwe. Wacha watu wapate nguvu mpya. Ni nguvu ambayo imetoka kwa Mungu. Nguvu ambayo imetoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu hubadilisha ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wote ni Mungu mmoja na wanatembea pamoja. Sasa unaposikia huyu mtu ampokea Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu uko ndani yake. Mungu Baba, Mungu Mwana yuko ndani yake. Usimchezee. Sasa jamani, tunataka tofauti kuweko kati yetu sisi watu ambao tumepokea Roho Mtakatifu na watu wa mataifa, watu ambao hawajamtambua hata hawajui Roho Mtakatifu ni nini au ni nani au ni nini. Nimewaambia tuko na watu kanisani ni Wakristo wazuri sana, lakini hawampendi Roho Mtakatifu na hawataki kujua mambo ya Roho Mtakatifu na wanampinga Roho Mtakatifu kabisa. Ni kutojua, achana nao, ni kutojua.
Hata watasimama mbele na waongee vibaya kuhusu Roho Mtakatifu, ni kutojua. Achana nao. Hawajui kile ambacho mimi na wewe tumepokea. Achana nao, songa mbele. Watatumia hata elimu zao kuongea vibaya kuhusu Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu huwezi mfungie kwenye box kwamba lazima Roho Mtakatifu afanye hivi na afanye hivi afanye hivi. Roho Mtakatifu anafanya tu vitu vile mwenyewe anataka. Hauwezi mcontrol. Ukitaka control, control vitu zako huko, lakini sio Roho Mtakatifu. Mungu utacontrol aje Mungu? Aje niambie, utaanzaje to control God? Ati lazima afanye hivi, ainame hivi, apite hivi. Akifanya hivi sio Roho Mtakatifu, akifanya hivi ni Roho Mtakatifu, akiwa hivi hapana. Kuna watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, anawakujia kwa nguvu. Pata watu wengine wameanguka chini, atatulie tu polepole. Pata mtu mwingine ndio ameruka juu. Usicheze na Roho Mtakatifu, ni nguvu, ni nguvu nyingi. Sijui kama mnanielewa, ni nguvu nyingi, ni power. Unaposikia Mungu akisema and they will receive power, anamaanisha ni power, ni nguvu. Hasemi watapokea tu ka nguvu kidogo, hasemi hivyo, they will receive power. Sasa ukifunguka, hiyo nguvu ambayo itakuingia wewe itakuwa nguvu kubwa, itafanya mambo makubwa, watu watashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Na hatutaki kuiga. Ndio watu wengine ulimwengu saizi, watu wengine wanataka kulazimisha kuonyesha ulimwengu kwamba wamepokea Roho Mtakatifu wa kutenda miujiza, na kumbe hawana, wameenda kutumia nguvu zingine. Lakini sisi nataka tusimame kwenye nguvu za Mungu. Nataka sisi tunaomtegemea Mungu wa ukweli, tunaotegemea nguvu za power kutoka juu, tuonyeshe ulimwengu kwamba kuna kumtegemea Mungu, kuna kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio tunapata siku ya leo, Jumapili ya leo, Jumapili ya Pentekoste. Sasa watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu ni watu wa aina gani? Ndio nimesema nataka ulimwengu uone tofauti kati yetu na wao. Mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anamtambua Mungu katika maisha yake. Je, unamtambua Mungu? Ni kumtambua Mungu sio tu kujua kuna Mungu, ni kuunganika na Mwenyezi Mungu. Na huyu Mungu tunaunganika naye namna gani? Tunaunganika na Mwenyezi Mungu kupitia sakramenti za kanisa. Umebatizwa, unapokea Ekaristi, umefunga ndoa, unaendanga kitubio. Hizi zote zinakusaidia, hizi zote zinakusaidia kuonyesha kwamba namtambua Mungu. Unaenda misa, huwezi kukaa nakaa tu nyumbani kwamba mimi nimepokea Roho Mtakatifu siendi misa. Hapana, nenda misa, usikize mahubiri, upokee Ekaristi. Kupokea Roho Mtakatifu, mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu unasali pamoja na wenzako. Kuna watu wakati mwingine wanasema mimi nimepokea Roho Mtakatifu, hata mimi nimejitenga na nyinyi, sitakaa na nyinyi ama sitasali na nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu tumewaombea wamejazwa Roho Mtakatifu, hata Mungu amewapa vipaji, wametoka kanisa, hadi tunaenda kuanzisha kanisa yetu. Kichwa yako ni mzuri, mbona hukuenda kuanzisha kabla tujakuombea upate kipaji? Unakaa ndani ya kanisa kule ambako umebarikiwa, hapo ndio unakaa hapo ndani ya nini? Ya kanisa.
Kwa hivyo unashiriki pamoja na wenzako kuanzia kwenye jumuiya. Je, ninashiriki na wenzangu? Unaenda jumuiya. Kuna watu wengine wanakuja tu misa lakini jumuiya hawaendi. Nenda jumuiya. Nenda wapi? Jumuiya. Nenda jumuiya. Nenda wapi? Jumuiya. Nenda jumuiya. Sali na wenzako. Mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu ni mtu mwenye haki. Kuwa mtu wa haki. Kula kilicho chako. Acha kudhulumu watu. Acha kudhulumu watu. Unapata watu wanadhulumu watu wengine, wanawanyanyasa, wanawatesa, wanakufanyisha kazi hawakulipi. Unaweza pata hata mtu amepika chakula, watoto wake walikuwa wanacheza na watoto wa jirani hapa hivi, anaita wakwake wakule na wajirani wanakaa tu hapo kwa mlango. Jeni nini anaoga, anakuja, kumbe anakula. Hiyo sio haki. Huo sio Ukristo. Wewe hujapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu husamehe. Watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu, hata ukikosewa ama ukikosa, uko tayari kwenda kuomba msamaha. Ukikosewa, uko tayari kusamehe yule ambaye amefanya amekosea. Sasa watu hutaki kusamehe watu na unajidai umepokea Roho Mtakatifu. Wa wapi? Roho Mtakatifu ni nguvu. Nitakana Roho Mtakatifu anakusaidia kufanya vitu ambazo hata ungefanya. Kama kuna watu wamekosea, unasamehe tu. Unasamehe tu. Mpaka watu wanashangaa, gei, hata yeye alisamehe. Roho Mtakatifu ni mkarimu. Wewe ni mchoyo, mchoyo, mchoyo. Na unadai watu, unatuambia umepokea Roho Mtakatifu, hata uliniona kanisani vile niliruka juu. Acha mchezo. Roho Mtakatifu ni mkarimu, generous. Generous. Lazima tuwe wakarimu. Wakarimu kwetu wenyewe. Kuna watu wengine ni wachoyo hata kwao wenyewe. Haezi jinunulia hata kanguo na ako na pesa. Haezi jinunulia hata kachakula kazuri kanyama akule na ako na pesa. Haezi nunulia hata watoto wake kitu na sio tiana ako nazo. Acha uchoyo. Roho Mtakatifu ni mkarimu. Ni mkarimu. Roho Mtakatifu ni nini? Ni mkarimu. Kwa hivyo kuwa mkarimu katika maisha yako. Roho Mtakatifu ni mkarimu. Karimu. Unapojazwa hivi na Roho Mtakatifu, unakuwa mtu wa ukweli. Sio kutembea na kusambaza uongo katika jumuiya na katika mtaa, mahali ambapo unasambaza uongo na kugawanyisha watu. Hapana, huyo sio Roho Mtakatifu. Na kupanda chuki na kupanda mauaji, kufanya watu wachukiane, watu wauane. Wewe huyo sio Roho Mtakatifu. Huyo sio Roho Mtakatifu. Wewe unaongozwa tu na mambo zako za kishetani, za kiiluminati, za kinini. Roho Mtakatifu hapigi kanisa vita. Unapiga mapadri vita, unawasengenya, unafanya nini? Unarudisha kazi yao chini, unasema nini? Yaani chochote ambacho unafanya, unapiga kanisa vita. Kanisa nataka kujenga hivi, unasema hapana, huyu anataka kukula sijui nini. Hapana. Huyo sio Roho Mtakatifu. Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka kanisa liendelee mbele. Anataka kanisa, taifa lake Mwenyezi Mungu liendelee wapi? Mbele, sio kurudi nyuma. Sio kurudi nyuma. Roho Mtakatifu ni mwelewa. Je, wewe uko tayari kuelewa hali ya huyo mtu mwingine? Wewe uko tayari kuelewa? Unaweza elewa mtu mwingine ambaye ako kwa shida, ako kwenye changamoto, anapitia wakati mgumu, unaweza muelewa? Unaweza muelewa? Lazima tuelewe. Ujue jamani, Roho Mtakatifu anafanya vitu kubwa sana. Ni kwa wale ambao wamefunguka kwake. Ni kwa wale ambao wamefunguka kwake. Usipofunguka kwa Roho Mtakatifu, yaani utabaki na kuongea yako, oh, wanajifanya, wanafanya nini, utabaki nyuma, sisi tutasonga mbele. Amina. Na Mungu atakuja kuuliza, mbona ulikuwa unapinga Roho Mtakatifu? Mtakuja ulizwa, nyinyi ambao mnapinga kazi ya Roho Mtakatifu, nyinyi ambao mnaona tunaposali tuko na shida, mnasali kwa sababu uko na shida. Kuna watu wanaongea, mtu ambaye kwa Roho Mtakatifu, mtu ambaye anasali, tunataka watu wasala. Watu hawataki watu kusali. Wewe unaomba sana. Kuomba sana na kunywa sana gani mzuri? Si ni heri aombe sana. Heri aombe sana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatakana akufanye uwe mtu tofauti katika jamii. Mtu wa Roho Mtakatifu unamtegemea Mungu, acha kutegemea uganga, uchawi, manabii wa uongo. Na tena mtu anamtegemea Roho Mtakatifu hajaweke kichochote kwenye mali ya ulimwengu, kwamba lazima nifanye cha kufanya mpaka nipate mali ya ulimwengu. Hapana. Acha wapiganie mali, wacha wapiganie uongozi. Ukiona watu wanang'ang'ania mali na uongozi, Mungu hayuko ndani yao, kwa sababu maisha yao ni ya hapa tu ulimwenguni. Mali na uongozi, watu watakuua kwa sababu ya mali na uongozi. Achana, we ni mtu tofauti, we sio kama wao. Nirudie hivyo, we sio kama wao. Wewe umeguzwa tofauti. Mungu amezungumza nawe kwa njia ya kipekee. Wewe ni mtu wa tofauti. Kwa hivyo jieke vizuri. Kwa hivyo jieke vizuri. Usijilinganisha na wao.
We, mtazamo wako wa mali ni tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu Roho Mtakatifu anatupa vipaji tofauti, na vipaji za Roho Mtakatifu ambazo anatupa ni za kusaidia watu wengine. Akikupa uponyaji, kipaji cha uponyaji, anataka ukaombee watu wafanye nini? Wapone. Hajasema ni biashara. Hajasema ni biashara. Unapoenda mahali kuombewa na unaambiwa ulipe, jua kwamba uko mahali pabaya. Jua kwamba haujaenda mahali pa Mungu. Hujaenda mahali pa Mungu. Watu wanapokuja kwangu niwaombee, hata sikuulizi hii shida yako sasa uko na elfu ngapi? Hapana. Wacha nikuombee, Mungu akufanye nini? Akuponye. Naombea watu wanaenda. Hakuna cha kulipisha. Hakuna cha kuambiwa ndio ulete kondoo ya red ndio tuombe. Sijui ndio upite chini ya mabendera. Sijui ndio nikupee kitambaa ukule ufanye nini? Hapana. Hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini msikilize vizuri sana. Lakini kama mtu amejisikia kusupport huduma, amejisikia kweli Mungu amenitendea, wacha nitoe sadaka yangu, wacha ni promote huduma ya huyu padri iende mbele, hiyo haina shida. Lakini siwezi nikakwambia vile wewe nimekuombea ulikuwa na mapepo mengi, nipe 20,000, wewe ilikuwa pepo moja, nipe 2,000. Hapana. Ukienda mahali unaulizwa pesa, unaambiwa nenda ukalete hii, nenda ukalete ng'ombe, kalete kondoo na mbuzi na kuku ya bluu, ndio Roho Mtakatifu afanye kazi. Jua kwamba waambie tunaenda kuleta, na uende kabisa, usirudi huko. Hivi ndio vinafanya watu wameingizwa kwenye vitu vibaya. Mefanya watu wameingizwa kwenye vitu vichafu. Mefanya watu wamefanyiwa mambo ambayo sio mzuri. Wameingia katika maagano ambayo sio maagano na Mungu, ambayo sio maagano na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huduma ambazo Mungu anatupa ni za bure, sio za kulipishwa, ni za bure. Lakini mko na jukumu la kusupport huduma. Uko na jukumu la kusupport huduma. Kwa hivyo ukiamua kunitumia sadaka haina shida, lakini sitawahi sema kwamba vile nimekuombea toa, lipa pesa kiasi hii ndio nikuombea. Hapana. Na hiyo ndio inafanyika saa hizi katika ulimwengu, kwamba watu wanatembea na kusema kwa sababu Mungu amenipa hicho kipaji, hata wengine sio kipaji, ndio maana analipisha, kumaanisha kuna mahali alienda kulipa. Sasa anataka mrudishe hizo pesa zake, sababu nini? Zirudi. Kwani nililipa wapi kupata huduma? Hapana, hata sikujua imeanza. Iliingia tu na kuanza kufanya kazi. Kufanya kazi. Kwa hivyo ni Mungu anatenda. Ni Mungu anafanya haya mambo katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa vile Mungu amejaza watu Jumapili leo na vipaji tofauti, kuanzia kesho ni ordinary time. Tumerudi kipindi cha kawaida. Inamaanisha sasa tuende tufanye kazi. Hivi vipaji ambavyo tumepokea tuende tuvitumie, tuende tuvifanyishe kazi, tusikae tu, tuende tuvifanyishe kazi, tuende tuvifanyishe kazi. Na utafanya kazi sio kwa nyumba, kwa jumuiya, Kwa parokia yako, kwenye vikundi za sala, kwenye sijui nini, utafanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Turudi kwenye somo. Na huko Yerusalemu walikuwako Wayahudi, watu wa mchao Mungu, waliotoka katika kila nchi duniani. Mmesikia? Wayahudi, watu wa mchao Mungu ambao wametoka kila nchi duniani. Waliposikia sauti hiyo, waliposikia watu wananena kwa ndimi, kundi kubwa la watu lilikusanyika, walikuja pamoja. Ni mara ngapi watu wanafanya vikao kwa sababu wamesikia tukiwa kwenye chapo, tukiwa kwenye kanisa, watu tulianza kuongea kwenye ndimi, watu wanafanya vikao. Hey! Wote walishtuka sana, kwani kila mmoja wao aliwasikia wao waumini wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Walisikia. Kumbuka ni watu wa dini lakini hawaelewi. Sasa kama ni watu ambao wanamcha Mungu na hawaelewi, sasa wenye hawamchi Mungu watakuelewa? Hawatakuelewa kabisa. Kwa hivyo sio kazi yako watu wakuelewe. Munisikie vizuri sana. Sio kazi yako watu wakuelewe. Wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, songa mbele. Wakuelewe, wasikuelewe, songa mbele, hawatakuelewa kwa sababu hamuko kwenye level moja. Wao wako kwenye ulimwengu na wewe uko kwenye ulimwengu wa kiroho. Wewe uko kwa mambo ya juu, umeinuliwa. Ndio maana hawatakuelewa. Ndio maana tusikie mtu anasema mimi sielewi mambo, kwa hivyo sitaki mambo katika parokia yangu. Kwenda huko. Kila kazi ni ya Mungu. Hii kazi ni ya Mungu. Mungu Roho Mtakatifu. Kama uelewi haimaanishi sio. Ukikubali kukaa chini ufundishwe, utaelewa. Na pia ufungue moyo. Unajua unaweza fundishwa ya darasani lakini hujaelewa katika moyo. Walistaajabu na kushangazwa na kushangaa. Je, hao wote tunaowasikia wakisema hivi si wenyeji wa Galilaya? Imekuwaje? Hilo ndio swali watu wanajiulizanga hata saa hizi tunapofanya huduma, imekuwaje? Wanakuangalia, huyu mama sinamjua, mpaka alikuwa anaongea hata mimi sikuwa nasikia. Hutaelewa kwa sababu wewe level yako ni tofauti, au wewe Mungu amekupa kipaji tofauti. Jamani, tuache kupiga vita Roho Mtakatifu, tuache Roho Mtakatifu atende. Yaani mimi huwa nahurumia sana wapinga Roho Mtakatifu. Ninawahurumieni sana nyinyi ambao mnapinga Roho Mtakatifu. Mnapinga Roho Mtakatifu asifanye kazi katika maisha ya Wakristo. Ninawahurumia. Ninawahurumia sana sana sana. Kwa sababu hamutashinda. Kwa sababu huwezi pinga Mungu na uendelee kuishi. Huwezi pinga Mungu na ufikirie maisha yake itakuwa mazuri. Hapana. Pengine hata mashida ambazo ziko kwenyu ni kwa sababu unapinga Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusijiingize katika kupinga Roho nani? Mtakatifu. Ndio maana hivi ndio watu wanakaa wakishangaa shangaa kuhusu utendaji wake Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo watu wanakaanga wakishangaa shangaa, imekuwaje? Akafanya hivi, akaenda hivi, akajazwa, akatoa unabii, akaongea. Nguvu za Roho Mtakatifu. Na watu wanaoshangaa hata sio watu wa mataifa, ni watu kwenye dini, watu ambao wanamcha Mungu. Yaani kuna watu wanamcha Mungu lakini hawajui Roho Mtakatifu. Jamani, ni muda mrefu tumefungia Roho Mtakatifu nje. Tufungue madirisha, tufungue milango, Roho Mtakatifu aingie. Fungua moyo wako.
Fungua moyo wako. Kuwa serious. Hata watu mnakuja kwa huduma, tunaposema ni wakati wa watu kupokea Roho Mtakatifu, watu wengine wanafunga mikono, wanaangalia tu watu wanakishangaa shangaa. Ndio maana unatoka tu bure. Lakini ukiwa pale sema, hata mimi Mungu nataka nikupokee. Nipokee huyu Mungu Roho Mtakatifu na aanze kutenda kazi katika maisha yangu. Utampokea. Mungu sio mchoyo na hana ubaguzi. Utafanya nini? Utampokea. Sasa Wakristo, tuamuke, tusilale, tuamuke. Mimi na wewe tufanye nini? Tuamuke, tusilale. Wacha walimwengu waendelee kushangaa. Wanashangaa kwa sababu hawatatuelewa na hawajui na hawajaunganika na huyu Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Wote walishangaa na kufadhaika huku wakiulizana. Yaani wameshangaa na kufadhaika, wamehuzunika, wamesikia. Hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Je, hamujaisikia watu wakiuliza hii inamaanisha nini? Hii ina maana gani? Tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi nguvu za Roho Mtakatifu. Mara nyingi nimesikia watu wakiuliza tu, hii inamaanisha nini? Mimi sitaki hii vitu hapo kwa hii parokia yangu. Inamaanisha nini? Mtu unaposikia mtu anauliza inamaanisha nini hata kwenye parokia yake, jua kwamba hajaelewa. Haelewi na hataelewa. Najua kwamba tuko kwenye level tofauti, kwa hivyo hata tuelewa na hata tufikie. Hii inamaanisha nini? Mbona wanacheka hivi? Inamaanisha nini? Mbona watu wako chini? Inamaanisha nini? Ina maana gani? Roho Mtakatifu ni mzuri. Kweli hamjaisikia watu wakianza. Ina maana gani? Mimi nimesikia wengi wakiuliza hivyo. Ina maana gani? Mimi sitaki hii kwa parokia yangu. Ina maana gani? Hawaelewi mambo ya Roho Mtakatifu. Hawaelewi utendaji wa Roho Mtakatifu. Wameshangaa kwa sababu wao wameshikilia tu masomo, hawajafungua moyo. Mwambie fungua moyo wewe. Ukifungua moyo Roho Mtakatifu ataingia. Lakini wengine wakawadhihaki wakisema watu hao wamelewa divai mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanatuchekeleanga, kuna watu wanatudhihaki wanapoona tumejazwa Roho Mtakatifu, mambo inatendeka hizi nini na nini. Ah, bwana mimi sitaki hizo vitu za watu ambao hawajasoma. Ndio, sawa. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu anashukia wanyenyekevu na wenye wako tayari. Na Mungu mwenyewe anasema ukinyenyekea nafanya mambo makubwa ndani yako. Huwa natumia mfano, angalia mapadri ama watu ambao wako katika huduma ya uponyaji. Ni watu ambao hata masomo yao iko chini, hawana vyeo, lakini Mungu anatumia wanyenyekevu, anawatoa hapa chini na kuweka juu, mpaka wakisema mahali tuna mkutano wa sala, unaona vile watu wanajaa. Na wewe na vyeo vyako itisha mkutano. Wasipolazimisha watu wakuja, watu hawatakuja. Watu hawatakuja. So, kwa hivyo waliwadhihaki kwamba watu hawa wamelewa divai mpya.
Hawakuwa wanajua divai mpya ni Kristo. Divai mpya ni nani? Ni Kristo. Ukisoma Yohane wa pili, ukisoma Yohane sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, utaona pale harusi Kana, Yesu amewapa ndio divai mpya. Sasa wanaposema wamelewa divai mpya, hata hawajui chenye wanasema, hawajui, wana confirm kwamba hao watu wako na Yesu, wako na Roho Mtakatifu. Sasa tumpe Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yetu. Mimi na wewe tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Tukimpa nafasi, mtashangaa mambo makubwa ambayo yanaenda kutendeka. Miujiza itatendeka mingi. Tutaishi vizuri kwa amani, kwa upendo, hata kwa watu wa vurugu, hata kwa watu wa kwenda kuharibu vitu za watu, hata kwa watu wa chuki na wivu. Watu wamejaa chuki na wivu. Hata kwa watu wa aina hivyo, chuki na wivu. Hapana, tutakuwa watu tofauti, sio watu wa kushikwa na chuki na nini na wivu. Au utashikwa chuki na wivu, utakuwa mtu mzuri. Jaza Roho Mtakatifu. Utakuwa na tamaa. Tamaa zinafanya watu wanafanya vitu vibaya. Tamaa za uongozi, mnaona vitu zinafanyika. Tamaa za mali ya ulimwengu, tamaa ya vitu vibaya vibaya. Hata kwa watu tusiwe watu wa tamaa. Sisi ni watu ambao tumejazwa na Roho Mtakatifu. Nataka tuwe tofauti, watu ambao tunajitoa kabisa kwenye kazi ya Mungu, kwenye huduma ya Mwenyezi Mungu, tunajitoa na hali na mali. Watu ambao wamefunguka macho. Kwa hivyo hata watu wakikudhihaki, wakikuchekelea, wacha tu chekeni, kwa sababu hawajui wanachokosa. Wacheke kabisa, hata wakitaka kufanya nini, hata wakitaka kutudhihaki namna gani, sisi hatumwachi Roho Mtakatifu. Hatutajiunga na wao, sisi tunabaki na Roho Mtakatifu, tunabaki na nguvu za Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anaingia wapi? Anaingia wapi? Anaingia kwa moyo wa aina gani? Anaingia kwenye moyo msafi. Fanya kitubio. Nenda kwenye kitubio. Nenda kwenye kitubio ukae vizuri. Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Acha kuingiza vitu zingine katika maisha yako. Mara umeingiza uchawi, umeingiza Illuminati, umeingiza nguvu za giza, umeingiza sijui nini na uganga nini na nini. Achana na hizo vitu. Achana na hizo vitu. Wacha kujichanganya. Roho Mtakatifu hajichanganyi. Roho Mtakatifu ana heshima. Heshimu watu. Heshimu watu. Unaposikia mtu amesimama ameanza kuhubiri na kuanza kutukana kanisa fulani, jua huyu mtu hana Roho Mtakatifu. Wewe fundisha mambo ya Mungu, watu wayajue na yawasaidie. Acha kutukana watu wengine. Na unatukana kwa sababu uko na ujinga, hujui, hujauliza.
Roho Mtakatifu ana upole, tuwe wapole. Na tuache tu Mungu mwenyewe atende mambo ambayo anataka kutenda katika maisha yetu. Roho Mtakatifu atupe nguvu na ujasiri wa kuendeleza neno lake Mwenyezi Mungu. Ujue kazi ya Mungu inapigwa vita sana. Watu ambao wanafanya huduma wanapigwa vita sana. Mtuombee. Kwa sababu watu hawataki Roho Mtakatifu aseme ukweli. Roho Mtakatifu anasema ukweli kati ya watu. Sasa watu hawamtaki. Kwa hivyo usijichanganye, jiachie. Acha kujifunga, kujizuia. Ati watu watanionaje nikiongea kwa ndimi? We ongea. Na ukae mtu wa sala, mtu wa kwenda kwenye misa, kupokea sakramenti za kanisa, kwenda kwenye kitubio, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu na kulitafakari na kuliishi, kushika mafundisho ya kanisa na kuishi sheria za Mungu kuzifuatilia. Sheria za Mungu kuzifuatilia, unazifuatilia kabisa. Kufuatilia sheria za Mungu. Kufuatilia sheria za Mungu. Maisha yako ya sakramenti yeke vizuri. Tenga muda na kwenda adoration, kaa mbele wa Yesu Ekaristi, zungumza na yeye. Acha uoga, jua kwamba Mungu atatenda. Na acha kung'ang'ana watu wakuelewe. Watu hawatakuelewa. Mwenye hana Roho Mtakatifu hatakuelewa. Atafikiria unafanya mchezo. Kwa hivyo Jumapili ya leo, Jumapili ya Pentekoste, tunamshukuru Mungu kwenye hii zawadi kwa kanisa. Kazi ya Mungu iendelee, huduma za Mungu ziendelee, watu wapone, tuombee watu wapone, tuombee watu wakuwe delivered, mapepo iache kutesa watu wa Mungu, ulimwengu kae vizuri, watu tupate amani, tuishi kwa amani, tusikubali mahali popote vurugu. Watu ambao wako na Roho Mtakatifu hawakubali vurugu. Usikubali watu kututenganisha. Ujue Roho Mtakatifu ni unity, na sisi ni watu wa familia moja. Sisi ni watoto wote wa Mungu. Sasa tuwe na ile unity ambayo tunahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Napoenda kusali, mimi leo naenda kuwaombea outpouring. Nawaombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Naombea ujazo wa vipaji zake Mwenyezi Mungu, vipaji za Roho Mtakatifu ziwape nguvu za kufanya kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa Jumapili ya leo, Jumapili ya Pentekoste. Ni Jumapili ya outpouring, ni Jumapili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Mungu, watoto wako wamepiga magoti, wanakusikiliza wewe, wako tayari kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Naanza kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naanza kuachilia fire, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yenu. Naomba Roho Mtakatifu na akawashukie. Naomba Roho Mtakatifu na akawashukie na kuwashukia kabisa. Awashukie na vipaji, vipaji vyake Mwenyezi Mungu, vipaji za fire.
Mungu kainue watu hawa, watu ambao wananisikiliza, na achilia kipaji cha kuomba na kunena kwa ndimi. Anza kureceive in the mighty name of Jesus. Na achilia kipaji cha uponyaji, na achilia kipaji cha unabii na maono, vipaji vingi vya Roho Mtakatifu. Na achilia hekima, ushauri, uchaji. Na achilia vipaji vingi vya kwa Mwenyezi Mungu katika mikono zenu. Mungu ambaye anatenda, ninaomba aanze kutenda kabisa. Pokeeni hizo nguvu za Roho Mtakatifu, mukashikiwe na ndimi za moto. Roho Mtakatifu anapowashukia, natangaza umoja, natangaza amani, natangaza kuishi vizuri. Pokeeni yote katika jina takatifu la Kristo. Nguvu za Mungu ziendelee kutenda kazi, miujiza mikubwa ya kabisa Mungu iendelee kutendeka. Mungu ukainue watu wa sala, watu wa kuombea nchi zetu, watu wa kuombea ulimwengu mzima, wapokee hiyo huduma kwa Jumapili ya leo tunaposherekea Jumapili ya Pentekoste. Tenda miujiza mikubwa katika mikono za hao wote ambao wamesikiliza hii somo. Wafungulie njia zao, waponye mwili na roho, wape amani, wape kazi, wafungua tumbo zao, fungua maisha yao, fungua akili zao, wafunguke na wafunguke kabisa, wasikwame mahali popote hata kidogo, wasifanyiwe kitu chochote kibaya. Nguvu za giza, nguvu za kishetani, vitu za kuja kuwatesa, tumezicancel. Roho Mtakatifu aenee kwa familia yako, kwa jumuiya yako, kwa parokia yako. Roho Mtakatifu afanye kazi, akawaongoze na kuwaongoza kabisa. Vile kweli mnamtumainia na kumtegemea Mungu, natangaza miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika maisha ya kila mmoja wenyu. Mujazwe Roho Mtakatifu na mujazwe na mujazwe kabisa. Mjazwe kabisa. Na nia zenyu zingine ambazo mnaombea, naomba Mungu mwenyewe aweze kuzijibu. Naenda kuwabariki na nitawabariki na baraka kuu ya Roho Mtakatifu. Kila sala unasema amina. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa mianga, aliyependa kuziangaza akili za wanafunzi kwa kuwamiminia Roho Mtakatifu mfariji, awajalieni kuifurahia baraka yake na kujaa daima mapaji ya huyo Roho. Moto ule wa ajabu ulioonekana juu ya wanafunzi uitakase mioyo yenu na kila uovu na kuifanya iangaze kwa kuimiminia nuru yake. Na Mungu aliyependa kuunganisha lugha mbalimbali katika ungamo la imani moja, awadumishe ninyi katika imani hiyo, na kwa kuamini awajalie kumwona yeye mnayemtumaini. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, na wapenda na mujazwe na Roho Mtakatifu. Muwe na Jumapili njema.